TASAC tulikuwa tumeanza kazi ya kufanya tallying mwezi wa pili tarehe 17, na leo meli yetu inayotoa nanga hapa Coastal Yingkou ni meli yetu ya 100. Kwa hiyo tukaona ni vema tuje tufanye kama kasherehe fulani kushangilia uondokaji wa hii meli yetu ya 100 tangu tumeanza kazi.
Kasi hii unadhani imeweza kuongeza tija gani, na hususan katika mnafikisha meli 100, pengine changamoto ambayo mlizipitia na mpaka sasa mnaona ni kiwango gani ambacho mnaweza mkaenda juu katika uchumi wetu?
Changamoto ya rasilimali watu, tuna changamoto ya mifumo bado haijakaa vizuri, hata ofisi zetu bado hatujakaa vizuri, tuko kwenye stage ya kuviweka vyote sawa sawa, na of course kazi ni nyingi tunazifanya, lakini tunavyofanya kwa mafanikio tunashukuru. Na mafanikio mengine ni kwamba ndio kazi yetu ya udhibiti. Sasa tunapokuja kuhakiki mizigo tunafanya kazi ya udhibiti vizuri, na of course swala lingine tunaweza kuzungumzia ni utafutaji wa pesa. Sasa tunaweza kupata pesa tukatumia kama taasisi na tukapeleka kwa mfuko mkuu wa serikali kwa ajili ya matumizi ya wananchi wote.
Tangu mmeanza kufanya na ama kampuni hii kuanza kujishughulisha na hizi kazi, pengine ni kipi ambacho mtakikumbuka na hamtakisahau licha ya kwamba huu usafiri ni wa 100 kwa sasa?
Kikubwa tutakachoweza kukikumbuka ni kwamba tumeanza kazi tukiwa na wafanyakazi wachache, mifumo haijakaa sawa sawa na ofisi haziko proper, lakini tumeweza kufanya kazi kama ambavyo watu wengine wako kwenye kazi hizi kwa miaka nenda miaka rudi.